Ibrahim Traore, president wa Burkina Faso, he has in 2 years since he took over power, he has made $18 billion from gold. $18 billion from gold. Ibrahim Traore ana launch company kubwa kubwa saa hii. Juzi juzi alilaunch company kubwa ya juice, the largest in that region. Ibrahim Traore. President wa Rwanda hapa Kagame is launching multi-techno companies. Na sisi hapa president wetu ana launch transformer, chapati, nini, ana launch posho mill, choo. Mr. Chairman, nitaongea kidogo alafu nimeona Deputy President hapa alikuwa amesema kuna issue. So ile kitu nataka niseme, ile kitu inaumiza hii nchi yetu sana ni hypocrisy. Hypocrisy. Hypocrisy ndio inaumiza nchi yetu. Yaani hypocrisy wanaita aje kwa Kiswahili? Unafiki ndio inaumiza nchi yetu. Ukisoma Proverbs chapter 6 verse 16 inasema there are seven things that the Lord hates. A tongue that lies, ulimi unaodanganya, hands that shed innocent blood, mikono inayomwaga damu ambayo haina hatia. Those are some of the things, the seven things that the Lord hates. Huwezi kuniambia, huwezi kuja hapo usimame uniambie ati amwezi, hakuna vile mtatoa Ruto, vile mtasema Ruto must go, mwache kusema Ruto must go. Na sisi tumezunguka na wewe kwa barabara na Raila tukisema Ruto must go na hukupinga, tukiunga Raila mkono. Si Raila alikuwa anatuweka hapa Kamukunji, anatuambia from here we are going to State House, Ruto must go. Na wewe tulikuwa na wewe kwa hiyo maandamano na hukupinga. Sasa hizi kwa sababu uko kwa serikali, through demonstration ilikusaidia ukaingia kwa serikali. So unaona wale wanaandamana kwa sababu ya haki zao hawana haki. If you fought your way into the government through demonstrations, allow other people to fight for their rights. And these people are fighting for good governance and accountability and end to extrajudicial killing. They are not fighting to enter the government the way you fought to enter the government. Am I lying? If you fought your way into the government through demonstrations, you achieved your goal. That was not the goal of other people. Allow other people to demonstrate for their rights, which is good governance, accountability, and to extrajudicial killing. Ya unataka utuambie vile wewe uliingia kwa serikali, sasa from that day Ruto ni mweupe kama pamba tangu siku hiyo. Watu wengine wasipigane na yeye kwa sababu wewe sasa uko comfortable. That is what we are being told here by people who are in government and the people who are fighting Ruto then. Mimi, I never change. The reasons that made me vote against Ruto in 2022 are the same reasons I'm still opposing him and are the same reasons I'll vote against him. I'm not a chameleon, I'm not a turncoat. Zile sababu zilifanya nikapiga Ruto kura against Ruto, ndio sababu bado haja change, ndio sababu bado nampinga sahi, na ndio sababu bado nitaendelea kupiga kura against him. Mimi sio chameleon changing according to circumstances or a turncoat. I stand with my principles. Ruto bado ni ule tu wa 2022, haja change, bado ni ule ule. Kama tulisema alikuwa corrupt, he's still corrupt. For me, he has not changed. Alafu tena huwezi kusimama hapo utupatie conditions ati sisi tukupatie candidate mzuri na we candidate wako wa ODM ni nani? Ruto. Na sisi hatujakupatia conditions ati ODM tuleteni candidate mzuri. Wewe support Ruto, wachana na sisi, wache kutupatia conditions. Tukitaka hata tuchague Nyang'au kuwa candidate yetu, it's none of your business. Wewe support Ruto bwana, wacha kutupatia conditions bwana.
We do not want to be lectured here ati msipoleta nani, mkileta nani, msipoleta nani. Na tunajua candidate wa ODM ni nani? Ruto. We stick to Ruto, support Ruto. Don't give us conditions. We are not giving you conditions as ODM that if you don't give us this or this. So hizo lectures inafaa mkatae hapa. Mtu astiki kwa candidate wake, support tu candidate wake. Awache kuja kuwa lecture, msipotupatia huyu, msipofanya hivi, msipofanya hivi, msipofanya hivi. But ile kitu mimi nataka niseme, ile kitu mimi nimefurahi hii revolution ambayo iko sahi, hii uprising ambayo iko, it is very lethal. If you stand in its paths, it will crush you. Hii yenye iko sahi, it is very lethal. Do not compare it to any other. You can only compare it to Mau Mau. Hii ya Gen Z, you can only compare it to Mau Mau. It cannot be compared to any other. And the reason we cannot stop this one, the reason Ruto ameshindwa kustop hii uprising, because it doesn't have a leader ambayo utaita ufanye na yeye handshake uimalize. It doesn't have a leader. That is why Ruto cannot stop it. Unajaribu kuchukua Kasmuel McOure unampeleka ODM, labda itaisha, hakuna. Unajaribu kuabduct yule unaua, labda itaisha, hakuna. It is amorphous, it is formless, it is leaderless, and it will not end. You can't stop it. And let me tell you, fellow Kenyans, kicks of a dying horse are very powerful and dangerous. Kicks of a dying horse are very powerful and dangerous. When you see people being abducted and killed, it means a dictator is losing power, is going home. When every dictator in the world is losing power, he has to kill people, he has to abduct people, he has to shed blood. When every dictator in the world is losing power, lazima amwage damu ya watu, lazima aende chini na watu, lazima aende chini na watu. Mtu kama Ruto, mtu anatumia power to fight very young children, abducting them and torturing them. Kama huyu kijana anaitwa nani? Anaitwa Ndaguini Kinyagia. Just making a simple post on X. Unachukua mtoto ya mtu na muabduct, mwingine unaua, na wengine wanafikiri ati hii abduction inalenga kabila fulani. Hailengi kabila. Hakuna kabila Ruto analenga. Kila kabila mtu anakuwa abducted Kenya hii. So mimi nataka niseme hivi, nikimalizia, I want to tell you that this is the time to change Kenya. Na ule mtu ambaye anafikiria this is normally happens to every president, you are in for a rude shock. Kenyans are breaking tribal barriers. Kenyans are breaking tribal barriers. And Kenyans are going, tumesema we have to end this culture of giving a president honeymoon ya 5 years. Honeymoon. At the next term ndio ataperform. Hii ya kwanza ni honeymoon. We are ending it in 2027. Hakuna honeymoon. Hakuna. Kibaki alikuwa na honeymoon ya 5 years, hakuperform kipindi ya kwanza. Uhuru alikuwa na honeymoon ya 5 years. Hiyo culture honeymoon, we are ending it. We are not going to continue with the culture of giving a president 5 years honeymoon. Ibrahim Traore, president wa Burkina Faso, he has in 2 years since he took over power, he has made $18 billion from gold. $18 billion from gold. Ibrahim Traore ana launch company kubwa kubwa saa hii. Juzi juzi alilaunch company kubwa ya juice, the largest in that region. Ibrahim Traore. President wa Rwanda hapa Kagame is launching Tecno multi-techno companies. Na sisi hapa president wetu ana launch transformer, chapati, nini, ana launch posho mill, choo. I am telling you, kama tuko na president ambaye bado ana launch posho mill na transformer na choo. Kule kwetu Vihiga alikuja September 2023 akalaunch ndoo ya maji, ndoo ya shilingi 100 na tapu, ndoo ya shilingi 100 na tapu. Tukafuata hiyo tapu tuone pipe yake inaenda wapi, hakuna mpaka wa leo. President wa vipindi. Mimi nawaambia we need to get serious as this country. We need a president. We need a president who will perform. We need a president who will deliver. We don't care the tribe. Hatujali tribe. We need a president who will deliver on health. Nyinyi mlituambia hapa, namaliza. Nyinyi mlituambia hapa SHA ni mzuri. Sasa tumeletewa kitu mzuri. Ruto ametuletea SHA. What is happening right now? It is the highest looting heist. SHA is an avenue of corruption. Watu wana loot kupitia kwa SHA. Wana loot kuloot. Unatengeneza tu, una submit tu jina ya Ghost Hospital ambayo exists anywhere. Alafu unasema this week nimetibu wagonjwa 7 na unapeana majina na pesa inatumwa. Na wale wanafanya hizo vitu, they are in this government, not outside. They are in this government. Na lazima wafanye hivyo kwa sababu mkubwa yao, they copy, wanakopi mkubwa wao. Lazima wafanye hivyo. So for these 2 years that are remaining, as I finish, I want to tell you, expect nothing from Ruto. Expect nothing. I am here to tell you to lower your hopes. Don't expect anything from Ruto. Just give him his 2 years. Wakenya saa hizi wana invest Dubai, wana invest in foreign countries. Kenyans are investing in Dubai in large numbers, multi-billion properties in Dubai. Yaani hizo pesa hawezi kuinvest hapa zisaidie Kenya. Wanaiba pesa Kenya, wanaenda kuinvest huko. Na president wetu amekuwa president wa, sisi tulichagua president hapa Kenya aende kuwa president wa RSF militia group in Sudan. Eh? Kwa nini Trump ameignore Ruto kwa hii mambo ya DRC kusameheana na Rwanda? Ameita Kagame, ameita Tshisekedi, na Ruto ndiye alikuwa katikati ya hii mambo. Mbona amemuignore? Kwa nini Trump ameignore Ruto, ameita wale warring factions in Sudan? Kwa nini ameignore Ruto?